Mimi ni msanii, lakini katika sanaa yangu sana sana nimeanzia na sanaa ya wanamitindo, nimeshafanya wanamitindo, lakini nilikuwa sijajiingiza kimziki. Na kuingia kwangu kwenye mziki nimepata confidence kubwa sana kutoka kwa baba yangu ambaye ameniona kwamba kuna kitu, na hiki kitu anaona kwamba at least mtoto wake mmoja awe amekuwa nacho. Nashukuru sana kwa hii siku kwamba niko hapa na baba yangu kunisupport katika hii safari. Ni safari ambayo kwangu ni ngeni, lakini nashukuru, najua kwamba nitafanikiwa. Na nilikuwa nimeandaa kufanya remix ya babangu ambayo ni nyimbo ambayo imeenda international, yani kwa watu ambao wenzetu bara la nje wanaijua hii nyimbo sana kuliko yeye mwenyewe. Na hata ukienda kwenye YouTube watu wanatengeneza hela kupitia hii nyimbo yake. Lakini sasa hii ni legacy ambayo nilikuwa nasema naomba nipate nafasi ili nionyeshe kwamba babangu yupo. Kwanza watu wanafikiri babangu hayupo, babangu yupo, na nyimbo yake Mambo Bado ambayo ni nyimbo ambayo ni kubwa sana, na ndio hiyo tunaifanyia remix hii Mambo Bado ya sasa. Sasa sio Mambo Bado tena, hii itakuwa ni mambo poa, mambo freshi, mambo ye. Sasa katika albamu hii ambayo naitarajia kufanyia launching Disemba, albamu itakuwa na nyimbo 6. Na katika hizo nyimbo 6, moja wapo ndio hiyo Mambo Bado ambayo nitafanya featuring na babangu ambaye atakuwa ananipatia nguvu kwenye ulimwengu wa muziki. Na sisi sio muziki tu ambao tuna foundation yetu ambayo tutakuwa tunaangalia vipaji, kwa sababu babangu tayari yeye ni legendary. Kwa hiyo tunaangalia vipaji wale ambao watoto wanataka kuingia katika ulimwengu wa muziki wapate mfano wa kwangu mimi, kwa sababu muziki ni maisha. Muziki hauna retirement. Muziki kama babangu ndio hivyo, yeye toka amezaliwa mpaka sasa hivi inamfanya anaishi duniani ni muziki. Kwa hiyo tukiuchukulia muziki kwa malengo mazuri, basi tutafanikiwa. Mimi naomba ushirikiano wenu na ushirikiano wa meneja yangu Richard ili tufike katika malengo salama. Tutatoa kionjo kidogo tu ya remix ya Mambo Bado ambayo nimeifanya mimi na babangu. Mambo vipi, mambo vipi?
Mambo safi,
Mambo vipi, mambo vipi?
mambo poa,
Mambo vipi, mambo vipi?
mambo freshi,
Magoma moto moto ya Tanzania.
mambo bado,
Magoma moto moto ya Tanzania.
mambo freshi. Yabisu se malembe, yabisu se malembe. Mambo freshi, mambo freshi, mambo freshi. Magoma moto moto yanatoka Mahonda ye. Magoma moto moto na Dar es Salaam ye. Magoma moto moto ya Disco Agwaya ye. Magoma moto moto na Tanzania ye. Magoma moto moto na Afrika ye. Magoma moto moto na Kenya ye. Magoma moto moto na Uganda ye. Yabisu se malembe mambo freshi. Yabisu se malembe mambo poa. Yabisu se malembe mambo freshi. Kuwa pamoja na binti yangu huyu, na kitu unaweza kusema tu kwamba music ni kitu kigumu sana. Kuna ups and down nyingi sana, lakini don't lose hope. Simama tu, watu watakusifu, watakuchekelea, watakukandia, lakini uwe na vision yako. Kama mimi Kwenda mbele na ulimwengu wa muziki. Maisha yangu yote kama mimi baba yako, sijawahi kufanya kazi yoyote na miaka 77. Sijawahi kufanya kazi yoyote. Nasomesha watoto wangu wote katika maisha ya music. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Usiwe na mawazo kwamba utapiga album moja na pili unakuwa successful. Hapana. Ikiwezekana ukiwa na bahati, ukipendwa na wimbo mmoja tu, unamshukuru Mungu. Lakini lazima expect kwamba ni struggle, ni vita, battle kali sana katika music. Na hiyo ndio kitu nakwambia tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.